Naam, mwadia wakati wa Vijimambo, na leo kwenye Vijimambo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie, na ni tabia chwara sana. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Swali tunauliza, kama wewe ni mmoja wenye hii tabia, ni watu wangapi umeua kwa kujua au kutokujua? Ni watu wangapi umeua? Naam, unasema Victor, mimi si muuaji bwana. Biblia inasema you should not kill. Okay, wacha nikulete karibu. Kuna watu hii leo katika mazungumzo bayana, of course, takuwa naongea kuhusiana na masuala ambayo yanahusu ugonjwa ambao unaambatana ama zile issues ambazo hutokana na kidney. Kidney ni moja kiungo cha mwili ambacho ni cha muhimu sana kwa mwili. Of course viungo vyote vya muhimu, lakini nimesema mojawapo kikiwa na tatizo kinaweza kugharimu, ama kidney ikiwa na tatizo unaweza ukagharimika pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Naam, tusiende kule. Ila tabia ambayo ni chwara ndio hii. Kuna mtu anapata, mtu ni mgonjwa, unapata mtu ambaye hajihisi vema, labda kwa mfano ana ugonjwa kama ana tatizo la kidney, maybe hajagunduliwa kwenye hospitali na kadhalika, alafu unatokea kule kabisa na uzito wako wote na uzuri wako au ubaya wako wote, unatokea kule alafu unapata mtu mgonjwa, unamwambia amelazwa pale, labda ako in pain, anasikia uchungu, alafu na wewe tu unasema unajua nini, hata nani aligonjekanga hivi na akakufa. Hata unaona yule nani pia aligonjeka tu hivi unagonjeka na akakufa. Unamwambia ndio apone ama ndio akufe. Nia yako ya kumwambia maneno ambayo unamwambia yule ambaye ni mgonjwa, unamwambiaje? Alafu unampata mtu ni mgonjwa ajihisi vema, unaanza kumuuliza na will yako uli-update? Unaanza kumwambia na uliandika vitu zako vizuri, mali yako umegawanyia watu wako vizuri. Yaani mgonjwa, naweza unamwambia labda wewe ni mke wake ama mume wake, unaanza kumwambia, kumaanisha kwamba unamwambia mimi naona ukienda, so fanya hivi, tugawie mali yako vizuri kabla uende. So sikia, is it something that you're supposed to tell somebody ambaye ni mgonjwa? Kama lazima umwambie mtu ambaye ni mume wako, mke wako, si umwambie wakati ni mzima. Unangoja ndio huyo mgonjwa kabisa. Na nani alikwambia atakufa? Nani alikwambia? Mwamuzi wa mwisho ni Mungu. Kwa hivyo wacha maneno yako bwana. Kuna watu wametoka katika hali mahututi, wameishi wakisaidiwa na mashine kwa muda miezi, wengine masiku, wiki, na baadaye wakatolewa pale, wakawa wako hai, wakapona. Kwa hiyo basi nawe we si mwamuzi wa mwisho. Na kuna wengine hata ajali ikatokea, hata kabla itokee, yani aliona tu ni kama ajali inaenda kutokea na akashtuka na akakufa. Hakuna kitu kimemguza na hata ajali yenyewe haikutokea na akashtuka akaenda. Mtu amekaa kwa ofisi anashtuka anaenda tu. Mtu amelala kwa usingizi akaenda tu. Kwa hivyo wewe ni nani unaanza juu mtu amegonjeka unaanza kuona atakufa. Unaanza kumwambia vitu ya kumvunja moyo. Unapomwambia so and so aligonjeka hivi akakufa, unamaanisha hiyo ni tabia mbaya. Kama nia yako ni kwenda kuvunja mtu moyo ambaye ni mgonjwa, usiende. Kaa kwako, kaa na pesa yako. Kama ni chakula unamnunulia ama ni energy drinks, kaa nazo. Wacha kumpelekea alafu unaanza kumvunja moyo. Yaani umempelekea matunda alafu ndio huyo unamuua. Hai. Victor unakuwa mkali. Hapana. Kwenye Vijimambo twagonga ndipo. Kama lazima uende uongee vibaya, wacha kwenda. Usiende kumuona. Hata kama ni kwa simu usimpigie basi. Kaa, wachana naye. Kwa sababu unapofanya hivyo unavunja mtu moyo, unammaliza mtu. Na kumbuka, kwa kuongea kwako vile unavyoongea kuna uwezekano umeua wengi tu, kwa sababu as a man thinketh so is he. Unapobadilisha mawazo ya yule mtu, anaanza kufikiria kama mtu ambaye ameshaaga dunia, ama angalia aseme kama so and so anasema hivi basi mimi nishakufa, mimi sina matumaini, then anaaga, alafu unafaidika na hiyo. Ni tabia chwara. Awe anagonjeka ugonjwa wa aina gani, uwe una matibabu ama hauna, hakuna kile Mungu hawezi. Mungu anaweza yote. Kuna watu walikuwa na magonjwa sugu ambayo hayangeweza kupona. Hata kwa Biblia kulikuwa na yale magonjwa ambayo ukigonjeka hivi unatengwa na watu wengine, unakaa kule peke yako, lakini Yesu aliyaponya. Watu ambao walikuwa wameaga dunia, mpaka mwingine alikuwa ameshazikwa ananuka, lakini akaenda akamtoa kwa kaburi pale walikuwa kwa cave pale wanakaa, akatoa mawe akamfufua. Kwa hiyo basi hakuna asiloliweza. Hata yeye mwenyewe alifufuka Yesu Kristo baada ya siku 3. Kwa hivyo nini inamshinda? Nini? Wewe ni nani wa kwenda kuvunja watu moyo na kuwaua? Hai, kuvunja moyo na kuua ni same. Maana unamvunja moyo, anakata tamaa, anajihurumia, anaona ni kama kabisa amekufa. Na akiona kabisa kama amekufa, basi anakufa. Mtu mmoja alisema wengi ambao huaga dunia except wa majali na nini, Yule mtu ambaye ni mgonjwa, wengi ambao huaga dunia, wengi, nipate vizuri, wengi kulingana na mtu mmoja ni kwamba wengi wao huwa wamekata tamaa, so wenyewe wanafika mahali wana give up. Wakisha give up wanaaga. Lakini ukipigana unasema sifi, unakiri maandiko, sitakufa bali nitaishi kutangaza ukuu wa Bwana, ai, unabaki hai bwana. Hiyo mauti, magonjwa haikumalizi. Wengi wamalizwi na magonjwa, wanamalizwa na kukata tamaa. Kwa hivyo please don't be used as an instrument ya kuua, bali watie moyo. Na kama ni mmoja wao, hiyo ni tabia chwara na achana nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.